Harakati za Bongo.
Yeah, haikuwa rahisi mama kuvuka mabonde milima.
Harakati za Bongo.
Okay, bana, story yetu ni ngoma ambayo inazungumzia mapenzi, ni ngoma ambayo inazungumzia story ya wapenzi wawili, wanaelezea mbele ya watu jinsi ambavyo wamepitia na nini magumu waliopitia mpaka kufikia maamuzi ya kuwa mke na mume. That's why hiyo ndo content ya story. Lakini pia ni story ambayo ni wazo ambalo nililipata kupitia cousin brother yangu alikuwa anataka niandike kitu kama hicho, na mimi nikapata wazo kama hilo. So ni kitu ambacho nilipata wazo baadaye nikaandika story inayohusu story yetu. Ni kitu ambacho kilini inspire kuandika story yetu kwa sababu nilijenga picha ya wapenzi wawili ambao wako mbele ya watu ndende, wanaelezea kuhusu maisha yao waliopitia and that's how vipi wamekutana, mangapi wamepitia hivyo. Hiyo ndo maana ya nyimbo ya story yetu. Yeah.
Na nyingine nyingi zimekuwa na maudhui yayo sana, na mara nyingi tukipiga interview unatupia mpira nje kwamba ni hamna ngoma ambayo inakuhusu bro moja kwa moja.
Kabisa. Sasa unajua nini, wakati mwingine unatakiwa uelezee vitu ambavyo yani havikusibu tu wewe, ni vitu ambavyo vinazungumzia jamii nzima, na that's why najaribu pia kuzungumzia vitu ambavyo pia baadhi vinaweza vikawa vimenikuta au baadhi vinaweza vikawa viko karibu karibu au vinanizunguka. Yeah.
Okay, ni ngoma gani sasa ambayo unagusia mahusiano yako kwa 100%, either maisha ya ndoa ambayo umeacha au mahusiano ambayo uko nayo sasa hivi?
Ngoma ambayo inazungumzia mahusiano yangu ni ngoma ya Tulikotoka. Another one, another one, yeah. Steve R&B again. Toka enzi zile high school nilipokutana naye, she was amazing. Nikanyanyua mikono juu, akasema she will be my best friend. Mapenzi kama bahari, acha mtoto wa kiume nijitose. So ni ngoma ambayo, okay, ni ngoma ambayo nimefanya, ni ngoma ambayo inaelezea story ya kweli niliandika kwa sababu ya mke wangu ambaye nilimoa. Yeah, of course. Yes.
Hebu tuchane sasa, ilikuwaje mpaka ukaandika ngoma hiyo?
Of course ni story ambayo niliandika kwa sababu I was, unajua nilikutana naye high school, alafu tulivyokutana high school tukawa washikaji, tukaenda hadi chuo and then we get married. So ni kitu fulani nilikuwa na historia, kwa hiyo nikafikiria kuandika ngoma ambayo inahusiana na girlfriend ambaye baadaye alikuja kuwa mke wangu.
Ni muda mrefu sasa mmeshachana na mke wako na ngoma hiyo uliandika maalum kwa ajili yake, vitu kama hivyo. Sasa hivi hamko kwenye ndoa. Sasa hivi ukisikiliza ngoma hiyo ni hisia gani ambazo unazipata?
Ni moments tu, ni kama vile kuna baadhi ya vitu ulivifanya moments fulani, alafu sasa hivi hauwezi kuvifanya. Ni moments tu ambazo ni kama vile unazikumbuka alafu zinabaki kuwa ni moments tu. Lakini all in all, yani ni kitu ambacho kizuri, ni memory nzuri, sio ni memory mbaya.
Na katika hiyo ngoma mhusika alikuwa anaelewa kabisa hii ngoma nimecholewa maalum, yani mume wangu amenicholea kwa ajili yangu, si ndio?
Of course.
Na siku unampelekea ile ngoma, yani unamwambia kwamba baby, hii ni special kwa ajili yako, yani nimekucholea wewe. Alipokeaje na mistari gani ambayo alikuwa anaipenda zaidi kwenye ile ngoma, yani akisikiliza anazimika kabisa?
Of course kwa sababu kuna sehemu ambayo nilikuwa nasema mapenzi kama bahari, acha mtoto wa kiume nijitose. Yeah, hiyo ndio sehemu ambayo ilikuwa anaipenda sana, of course, yeah.
Na siku baada ya kumaliza kurekodi ile ngoma, unavyorudi home na kumwambia kwamba umerekodi ngoma special kwa ajili yake.
Mara nyingi huwa sihusishi sana, nilikuwa si mara nyingi nikifanya kazi huwa mara nyingi si, yeah, kwa sababu unajua I believe nilikuwa naamini kwamba yeye ni, sikuwa naamini kwanza kama ni fan wangu sana. Nilikuwa naona kama vile ni mtu ambaye anatakiwa asikilize kwanza, sio mtu ambaye yani waku, kwa sababu nilikuwa naona kwamba kama vile Yani hayuko interested sana na
Hakuwa interested na kitu gani? Na muziki au muziki wako?
I don't know, maybe my music, maybe yeye alikuwa anapenda sana gospel music.
Na ina maana alishindwa kabisa kukuvuta wewe kwenda kuimba gospel.
No. No. Alishindwa. Of course hata hivyo tulikutana kwenye kipindi nafanya gospel shuleni huko na nini, lakini of course nilikuwa nafanya shuleni.
Wewe ulianza kuimba gospel kumbe?
Shuleni nilipokuwa napata time ninafanya, kwa sababu shule yetu ilikuwa tuna uwezo wa kufanya music, lakini ni gospel too. Yes.
Kitu gani ambacho hatukijui kuhusiana na Steve R&B kwa sasa hivi?
He's single. Steve is single.
Ah bro, mbona tangu ivunjike ni muda mrefu sana.
Kwani huyo ni alikuwa mke wangu. We had a
Sawa, hata huyo mke wako simlianza kwenye urafiki, baada ya kutoka urafiki mkaingia uchumba, na baada ya uchumba ndo likafuata swala la ndoa.
of course.
Na maana sasa hivi hauna hata rafiki wa kike kweli?
Yupi tena? Mi baada ya hapo sijawa tena kwenye mahusiano. Yes. Yeah, believe me.
Kwa hiyo unafanyaje sasa kama uko kwenye mahusiano?
We na rafiki, I had friends, girlfriends. I have girlfriends, yes.
Sasa unasemaje uko single kama una marafiki wa kike?
Eh? Yes, I'm single. I'm single, like I have girlfriends, but I'm single. My friends, they are my friends.
Au marafiki hao hawaelekei hata kwenye uchumba?
Not yet, bro. Ngoja kwanza tufanye kazi. Yeah, this is how we do, yeah. Ambacho hamkijui, nadhani okay. Yeah. Labda niongelee tu kwamba okay, Steve R&B, okay, mimi situmii kilevi chochote. Mi natumia maji tu. Maji ndio kilevi changu. Hamna, situmii kilevi. Hamna kilevi ambacho natumia. Yeah. Hamna kilevi ambacho natumia mimi. Enzi zile high school nilipokutana naye, she was amazing. Nikanyanyua mikono juu, akasema she will be my best friend. Mapenzi kama bahari, acha mtoto kiume nijitose. Baby waambie, wasimulie story yetu mimi na wewe, tena waambie ulivyosubiria bila kuchoka, nami nikapambana. Yeah, haikuwa rahisi mama, kuvuka mabonde milima. All for you, nitasimama mpaka mwisho, ni wewe tu, ni wewe tu. Girl for you, nitapigana mpitani we na wewe tu, na wewe tu. Eh bwana, unaangalia harakati za Bongo na Steve R&B. Holla at your boy.